Uketie mahali pa juu, palipoinuka, mahali pa sirini, unapokaa na watakatifu wako. Oh, uinuliwe Mungu wangu, uinuliwe katika kiti chako cha enzi, uinuliwe katika madhabahu yako Bwana takatifu, uinuliwe katika mbingu yako iliyo takatifu, uinuliwe Mungu unaishi, uinuliwe unastahili, uinuliwe mfalme wa wafalme, uinuliwe Mungu wa miungu, uinuliwe wewe ambaye uko, oh, uko wewe, uinuliwe niko ambaye niko, uinuliwe Mungu mwenye enzi, uinuliwe Mungu mwenye mamlaka, oh Mungu wa uweza, Mungu usiyeshindwa, Mungu uliyetukuka. Hekarabashanda ribo shaka ya baba ribo sekara baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Oh, heshima zikurudie wewe, heshima ni zako Baba, utukufu ni wako. Wewe ni Bwana wa utukufu, wewe ni Bwana wa utukufu. Hey. Ah, wewe ni Bwana wa utukufu, wewe ni Bwana wa utukufu. Umeinuliwa katika utukufu wako, tunakuheshimu katika utukufu wako, tunakubariki katika utukufu wako. Oh, tunakutukuza katika utukufu wako. Wewe ni Bwana wa utukufu, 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 ni Bwana wa utukufu. Utukufu udumuo milele yote. Ni Bwana wa utukufu. Oh, milele yote, milele yote. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye enzi. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Oh, Mungu unatisha. Oh, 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 Mungu unatisha, unatisha katika mbingu yako, unatisha katika dunia, unatisha na kuzimu, unatisha katika uumbaji wako. Oh, hey, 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 hey. Wewe ni Mungu wa milele, ni Mungu wa milele, ni Mungu wa milele, ni Mungu wa milele, ni Mungu wa milele.
Baba yetu.
Umilele ni desturi yako, umilele ni desturi yako. Ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki. Oh, simama katika haki yako Bwana, simama katika haki yako Bwana, simama katika umilele wako Bwana, simama katika utukufu wako Bwana, simama Bwana, simama katika kiti chako cha enzi kwa ajili ya watoto wako Bwana. Hey! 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 Hey!
Baba yetu we.
Hey! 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 Heshima ni zako Baba. Umetukuzwa wewe peke yako. Umetukuzwa peke yako. Umetukuzwa peke yako.
Unaishi Mungu, Mungu unaishi. Mkono wako Baba, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Oh, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu, Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mkono wako Baba, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mkono wako Baba, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Oh, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mkono wako ye, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mkono wako Baba, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mkono wako Baba, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Baba, mkono wako ni mkuu sana. Hakika wewe ni Mungu unayeishi. Asante kwa kutuhudumia jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umelihudumia kanisa lako. Asante kwa ajili ya nguvu yako. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya wema wako. Na asante kwa ajili ya mapenzi yako kwetu. Asante kwa mapenzi yako mazito juu ya kanisa lako. Tunapokwenda kusikia neno lako Bwana, basi mioyo yetu tunaiweka tayari kula na kunywa mezani pako. Sema na sisi kwa upya. Sema na sisi kwa hatua nyingine kabisa. Sema na sisi. Sema na sisi jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya, mshangilie Bwana, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana jioni ya leo. Mshangilie Bwana jioni ya leo. Haleluya. Haleluya, mshangilie Bwana jioni ya leo. Mshangilie Bwana kwa kutuhudumia jioni ya leo. Mshangilie Bwana kwa ajili ya uwepo wake jioni ya leo. Mshangilie Roho Mtakatifu kwa kusema na kanisa lake jioni ya leo. Mshangilie Bwana jioni ya leo. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Jehova asante kusema na sisi jioni ya leo. Mwambie asante. Mwambie asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Uishie milele yote. Tunapoingia katika darasa hili kwa ajili ya kujifunza, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunapokabidhi nafsi zetu na mioyo yetu mikononi mwako katika madhabahu yako takatifu, ukapate kusema naye. Ili unaposema nasi Bwana, mioyo yetu iwe tayari kupokea na zaidi ya yote kutendea kazi. Atiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu na chini ya mamlaka yako Bwana Yesu. Bwana Yesu, ukatugange jioni ya leo, ukatutengeneze kupitia neno lako. Kwa utukufu wako Baba, tunajitisha chini ya mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amen. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Leo kanisa limejaa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni jioni njema. Mungu ametupa neema ya kukaa maguuni pake tujifunze. Tunaendelea na somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi, ambayo sasa tuko katika eneo la pili la sheria za Mungu katika kutoa, alafu tuko katika kipengele cha moyo, ikiwa ni sababisho la kutuzuia ama kizuizi cha kutufanya tushindwe kujitoa kwa Mungu. Na katika kuangalia vipengele vya moyo tulipita katika maeneo mengi, tukaona moyo jinsi ulivyo mdanganyifu na kadhalika. Na sasa hivi tumefika katika kipengele ambacho kuna vipengele vinne ambavyo tunaenda navyo sasa hivi kuhusiana na moyo, kwamba moyo ambaye haujatahiriwa kuna vitu ambavyo hutokea ama hupatikana ndani ya moyo huo, ambavyo tuliona kwamba ni kudhoofika, kwamba moyo unadhoofika, na tukaona ya pili moyo huchubuka, ya tatu moyo huugua, na ya nne moyo hufadhaika. Tuliangalia kipengele cha kwanza cha kudhoofika, tukaona jinsi ambavyo moyo ukidhoofika huwa inazuia mapigo ya uhai wa roho ya mtu kuweza kutenda kazi kama ipasavyo, ama kuweza kumwabudu Mungu, ama kumpenda Mungu na kukaa katika mapenzi yake. Moyo unapokuwa umedhoofika, hiyo ndio dalili ya kuona yani kwa maana yake ni kwamba unapoona mtu katika maisha yake ya kiroho anashindwa kusimama, unayapata majibu kwamba moyo wa mtu huyu umedhoofu. Kwa sababu kuna vitu vingine hata huhitaji kuomba, kumuuliza Mungu habari za vitu vya mtu ama nini. Unapojifunza unayapata majibu hapo. Kwa hiyo unapokutana na vitu vya namna hiyo ama watu wa namna hiyo, unakuwa na majibu kwamba aha, huyu ana shida hii. Na hiyo ndio huwa tunakuwa nayo wakati wa kufanyia watu counseling, kwamba unapaswa kufahamu hizo, ndipo unaweza kukaa na mtu ukaweza kumshauri, kwa sababu unamshauri mtu katika yale ambayo unayoyaona ndani yake. Kwa hiyo unaona mtu moyo wake umedhoofika, ndio maana tukasema roho yake inakuwa inafifia na kuzimia. Alafu tukaangalia Jumapili, nakumbuka tulikuwa tunaangalia sehemu ya kuchubuka, tukaangalia jinsi ambavyo moyo unakuwa na majeraha, unachubuliwa na yani kwamba shetani ili aweze kuweka kitu chake anakwangua na kuondoa vile ambavyo vilivyokuwa vimejaa katika moyo ambavyo vya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo akishaviondoa ndipo sasa anaweka vya kwake. Kwa hiyo anavyochubua vile vya Mungu, moyo ule unabakia katika hali ya maumivu, ambapo ndio sasa tunaingia katika kipengele cha tatu cha kuugua. Kwa hiyo moyo unapokuwa katika maumivu baada ya kuchubuliwa, ndipo moyo ule sasa unaugua, unakuwa mgonjwa. Ndio lile neno linalosema kwamba moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha, maana yake una ugonjwa wa mauti, ndio unaonekana sasa kwenye moyo ule. Yaani mtu aliyedhoofu moyo ni mtu aliye rohoni ndio anaweza akagundua moyo wa huyu umedhoofika, lakini mtu wa kawaida hawezi kujua. Na moyo uliochubuliwa pia ni mtu aliye rohoni anaweza akaufahamu moyo uliochubuliwa. Wengine anaweza, sisemi kwamba hawezi, anaweza kwa neema ya Mungu, lakini mara nyingi ni ngumu. Lakini inapofika mahali sasa moyo ule umekuwa mgonjwa, manake ukishaugua ule moyo, kuna vitu ambavyo moyo ule unashindwa kabisa kufanya, na unaposhindwa kufanya, madhara yake ama matokeo yanakuja kuonekana kwenye mwili wa mtu.
Kwa hiyo maisha sasa ya yule mtu katika muonekano wa nje unakuwa sasa hadharani. Yaani kile kilichokuwa, zile hatua ambazo tumeenda nazo za kudhoofu, za kuchubuliwa, zinaanza kujitokeza hadharani. Kwa mfano, mimi nikilala usiku leo ama nililala juzi, kila siku nalala, lakini sasa nimelala wiki iliyopita nikaumwa na mbu. Nikiamka asubuhi nimeumwa na mbu aliye na malaria. Tayari anakuwa ile sumu ameshaingiza ndani yangu, lakini nitakuwa bado ni mchangamfu, nitakuwa bado naishi, nafanya kazi zangu, nakuwa very active, naenda hapa, nafanya hapa. Hatua kwa hatua ile sumu inapoendelea sasa ikiharibu ule uhai wangu ndani, ndivyo ninavyoendelea kuanza kusikia hali ambayo sio nzuri. Dalili ndio nasikia mtu anasema nasikia kama nina dalili za malaria, lakini hasemi kama anaumwa, si ndio? Hasemi, hana uhakika kama ni malaria, lakini anasema nasikia kama nina dalili, nasikia kama kichwa kinauma, nasikia kama viungo huku, nasikia kama vile sina nguvu. Dalili. Wakati sasa ile sumu ile imekamata kabisa, utakuta kuna watu wengine wanatapika. Ndio siku ile niliwaambia hapo kwamba nilikuwa natapika tokea asubuhi mpaka nimekuja hapa nikafikiri nitatoroka pia hapa kwenda kutapika. Lakini neema ya Mungu ikanisimamisha hapa mpaka nikamaliza. Na ndio sikutapika tena. Unaona mtu anatapika ama mwingine anaharisha. Yale sasa yameanza kujitokeza katika nje, si ndio? Ameenda hospitali, amepimwa, amekutwa na malaria. Sasa yale madhara ya kudhoofu kwake ndani, ya kuchubuliwa kule ndani, yanatoka sasa, yako nje, yanaonekana. Kwa hiyo moyo uliochubuliwa, wengine wanatoka vidonda huku, yaani unakuta ameshakaa hapo, ndio baadaye unaona kwamba vidonda vinaanza kutokeza huku. Kila mmoja na jinsi yake, hamu ya kule inakuwa haipo. Kwa hiyo yale yanakuwa yanatokea sasa katika mwili sasa, sio ndani tena. Mwili wake sasa unaanza kuonyesha wazi kwamba nini. Na madaktari, kwa sababu ni madaktari wa mwilini, wao watakuhoji utoe maelezo kulingana na hali unayoiona mwilini mwako, ndio waweze kuona aha, inawezekana malaria, ngoja tukampime malaria. Sasa kwenye masuala ya moyo, michubuko yatokanayo ama michubuko inayotokana na uchafu. Uchafu ni vile vitu ambavyo vimeingia ndani. Kumbuka tunajifunza kuhusu majeraha ambayo yanayotokana na dhambi, ambayo sasa majeraha yale sasa tunazungumza nayo ya kwenye moyo. Sasa michubuko ile ambayo imetokana na uchafu ambao umeingizwa ndani ya mtu na shetani, alafu ikishaingia kule kwenye nafsi inapata nafasi ya kuingia kwenye moyo, maana moyo ndo mahali pa hifadhi. Inapata nafasi ya kuingia kwenye moyo, alafu ndio usababisha sasa moyo kuugua. Moyo ule unapougua huwa yanatoa matokeo ya ule uchafu ulioingia ndani ya mtu huyo. Amen.
Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi. Sema Mungu, Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Oh, Mungu unaishi Baba, Mungu